Abdullah bin Qais al-Ash'ari, ndio hiyo sio? Radhiyallahu anhu anin nabii qala, amesema Mtume, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yabisutu yadahu, anaunyoosha mkono wake, billaili, usiku, liyatuba, ili apate kumpa nafasi ya kutubia, musiun nahari, mwenye kukosea mchana. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu Taala, hali ya kuwa ametukuka, yabisutu yadahu, anaunyoosha mkono wake, billaili, usiku, liyatuba, ili ampe nafasi ya kutubia, musiun nahari, mwenye kukosea mchana. Wayabisutu yadahu, na unyoosha mkono wake, binahari, mchana, liyatuba, ili ampe nafasi ya kutubia, musiul laili, mwenye kukosea usiku. Anakuwa katika hali hiyo hata tatlua shamsu, mpaka lichomoze jua, min magharibiha, kutokea mawio yake, kutokea kwenye mawio yake. Tumeelewana? Soma hiyo hadithi wote. Wa an Abi Musa,
وعن أبي موسى عبد الله بن قيس الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى
Yabsutu yadahu billaili liyatuba musiu nahari, hakika Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka
someni vipande vipande bwana,
Inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka, yabsutu yadahu billaili, anaunyoosha mkono wake usiku, liyatuba musii'un nahari,
ili ampe nafasi ya kutubia mwenye kukosea mchana.
Wayabsutu yadahu
binnahari, na ananyoosha mkono wake mchana, liyatuba musii'un laili, ili ampe nafasi ya kutubia mwenye kukosea usiku, hata tatlua shamsu min magharibiha, mpaka lichomoze jua kutoka
magharibiha,
sijaelewa hata
Hatta tatlua shamsu min magharibiha, mpaka lichomoze jua kutoka mawio yake.
Ampatani.
Katika hali hiyo mpaka jua kutoka katika mawio yake.
Hatta
Tatlua shamsu min magharibiha, anakuwa katika hali hiyo mpaka lichomoze jua kutoka katika mawio yake.
Kuonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muda wote anakubali tauba 24/7. Sawa? Mwenyezi Mungu mchana anakubali toba, usiku ana ni wewe tu kuridhika kukaa na midhambi yako. Sawa sawa? Mchana anakubali toba ya alokosea usiku, na usiku anakubali toba ya alokosea mchana, mpaka jua lizame, mpaka jua lichomoze, lizame. Yeye yuko katika hali hiyo yaumia kila siku. Hadithi kama hii ndio zinaitwa min ahadithi sifati. Ahadith, hadithi zinazoelezea sifa za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaona, yabsutu yadahu, umeelewa? Ni hadithi zinazokuwa na mijadala mijadala kwa baadhi ya watu wanaopenda kujiuliza uliza kama amini vile.
Mkono anakunjuaje? We elewa tu kwamba Mwenyezi Mungu yupo katika hali hiyo. Sasa angetumia lugha nyingine usingeelewa, lakini kaitumia lugha hiyo ili upate kufanyaje? Kuelewa. Sawa. Mkono anaujua yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu mkono gani. Kukunjua anajua yeye mwenyewe kukunjua vipi. We hayo sio yako. We hapa cha kuelewa ni nini? Mwenyezi Mungu yupo katika hali ya kukubali toba zetu usiku mchana, usiku mchana, usiku mchana. Tumeelewana? Moja katika hadithi zinaitwa ahadithu sifat. Nyingine, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, imepokea hadithi kutoka kwa Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amridhie, amesema. Sawa eh? Amesemaje? Mantaba, mwenye kutubia, kabla an tatlua shamsu, kabla halijachomoza jua, min magharibiha, kutokea mawioni mwake, taballahu alaihi, Mungu mkubalia toba yake. Tumeelewana? Mantaba, mwenye kutubia, kabla an tatlua shamsu, kabla halijachomoza jua, min magharibiha, kutoka katika mawio yake, taballahu alaihi, Mwenyezi Mungu hukubali toba yake. Rawahu Muslim. Sawa sawa, soma.
An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man taba qabla an tatlu'a shamsu
Mimi nikisoma nasoma vipande pande, lakini wenzangu mashehe sana mnasoma mstari mzima, wazimu huo eh? Mimi sa mantaba.
Kabla an tatlu'a shamsu, kabla halijachomoza jua, min magharibiha, kwenye mawio yake, taba Allahu alayhi, Mungu humkubalia toba yake.
Hadithi nyingine hiyo inaonyesha Mwenyezi Mungu yupo katika hali ya kukubali toba 24/7. Sawa. Haya, tunaendelea. Wa an Abi Abdirrahmani Abdullah bin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma anin nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, amenena, inna Allaha azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu ameshinda na ametukuka, yakbalu taubata al-abdi, anakubali toba ya mja, maalam yugharghir, muda wa kutokata roho, muda wa kutokata, yani muda wa kuwa yuko hai, ndio Mwenyezi Mungu anakubali toba ya mtu. Sawa. Inna Allaha azza wa jalla, umeona kituo changu hicho eh? Hakika Mwenyezi Mungu ameshinda na ametukuka. Yakbalu taubatal abdi, anakubali toba ya mja, maalam yugharghir, muda wa kutokata roho. Umeona vituo vyangu au nasoma mstari mzima? Inna Allaha, hakika Mwenyezi, inna Allaha azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu ameshinda na ametukuka. Yakbalu taubatal abdi, anakubali toba ya mja, maalam yugharghir, muda wa kutokata roho. Kumbe sio 24/7 tu, umri wa mja wote, tangu kuanzia pale ulipobale, tangu ulipokuwa mukallaf, Mwenyezi Mungu pia anakufungulia milango ya toba tangu siku ile ulipobale. Mlango huo hakuna anayeweza kuufunga, labda ufe, labda. Hadithi moja inaeleza maana nyingi. We hata ukimwona mtu anakosea usimuingilie, mwenzio kapewa nafasi ya kurejea. Unaweza mnasihi, usimseme. Hiyo moja katika maana hizo, sawa.
Lakini pia usimkatie tamaa kwamba ni katika watu wa muda wa kuwa yuko wapi? Yuko hai. Kwa nini? Jilango la toba yake liko, na hadithi ya mbele utaliona lango lilivyokuwa kubwa. Sawa sawa. Kwa hiyo usishughulike naye, una haja kushughulika naye, mnasihi tu, mpe nasaha na usimkemee. Mpe nasaha. Tena unampa nasaha za hikma. Sasa hivi naona mimi zipo nasaha nyingi, lakini za umeelewa na? Wengine kabisa mashehe wakubwa kubwa. Mimi neno binafsi mimi Muislamu kuwaita wasiokuwa Waislamu Mgalatia we makosa, kafiri makosa. Hebu nipe hadithi moja tu ya Mtume alioita wasiokuwa na dini kwa majina yale ya kwao. Zaidi alisikitika, tushawaambia hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa mtu baada ya kuthibitika kwamba mtu yule kafa katika mila isiyokuwa ya Uislamu, alilia sana. Alisemaje? Nafsun qad aflahat minni, qad aflatat minni. Umeelewa? Ni nafsi ile imenifaje? Imeniponyoka. Nilikuwepo wapi mpaka kafa yule katika hali ile? Onyesha sikitiko lako. Nafsun qad aflatat minni. Sio unafurahi kafa, motoni kabisa. Wewe huwezi kuwa bingwa wa dawa na tablighi kumshinda Mtume Muhammad. Wewe ndio unatakiwa uwe na mipango mingi. Nishawaambia mara kadhaa, usimkatie mtu tamaa. Kuna baadhi ya watu wanashindwa hata kukaa na watu kwa mtu gani? Sawa basi, hata kupiga picha, usipige picha naye huyu ana rasta, nitapiga picha naye. Unajuaje saa nyingine napiga naye picha huku namwambia bwana uko uchi. Hebu nendeni mkajifundishe vizuri njia za dawa. Sawa? Ongea mtu hata na lugha ya kwao, si una haja afanyaje? Aongoke. Hamna mineno mikali mikali, si ule Uislamu mpya mnatuletea. Uislamu nishawapa kisa Saidi kama nyie watu wengine, Said Abul Hasan, Said Abul Zanzibar hapa alikuwa akaanzisha darasa kama hivi, anasomesha wanafunzi wake watu wazima na wadogo. Upande wa pili watu, unajua nyumba zetu, nyumba za kupanga, au sio? Sisi tuko hapa tunaweza kuwaingilia wenye nyumba yao huko, nyumba ya jirani, si wanafanya watakavyo Au kwa sababu sisi tunasoma wale kule ambao basi nyumba ya pili wakaanzisha klabu ya taarabu, wakafunga vyombo, mafigla, maviolin, umeelewa, maaccordion, magita, ganun, tumeelewana figla, sawa, flute, hivyo vyombo vya muziki na vijua majina yake. Unaniangalia kwa woga, uko vizuri sana. Piga maflute huko, unajua flute inavolia inaingia mpaka katika roho, maana ina mlio wake kama wa kuchoronga hivi. Piga magita huko, imba kweli kweli, fanya nini sijui, muziki wote unaingia huko. Said Abul Hasan akamwambia wanafunzi wake, sikizeni, kesho darasa hakuna, wote twendeni tukajiunge kwenye taarabu. Wewe mwenye kujua dini kwenye mtandao, sikiliza hii nakwambia mimi. Twende tukajiunge wote. Shekhe kasema watu wote wakaingia huko, wakaenda kujiunga huko. Shekhe jamaa kaja, kama na mimi nimekuja tena, kwa sababu alikuwa hodari, akawa naye anatunga nyimbo lakini za mawaidha, sawa. Na alhamdulillah tangu zamani taarabu za zamani sio hizi taarabu zenyewe za matusi mwanzo mwisho. Sasa hivi haiwezekani starehe kama kwamba ni juzi, lazima iwe na matusi matusi nini, kumuasi Mungu.
Yeye anaandika mambo mazuri, udugu mwema, ujirani, sawa, kuwatii wazazi, ndio nyimbo. Basi akashiriki tarabu na wanafunzi wake mpaka wakamzoea. Alafu siku moja akawaambia, jamani, mwaonaje tufanyeni siku moja darasa, siku 6 taarabu. Sasa hamna neno Sheikh. Ndipo walipoumia hapo. Ikawa kweli siku 6 zote ni mazoezi ya taarabu, siku moja darasa. Wakaenda wenyewe akasema, Sheikh, mimi naona tufanye siku 2 darasa, siku 5 taarabu. Ambia yetu sisi hatuna neno. Ikaenda darasa tamu imekolea, Sheikh, mimi nadhani iwe siku 3 darasa, siku 4 taarabu. Zikaliwa zote siku za taarabu zote, haikubaki hata hii moja. Udu ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Mmenielewa vizuri eh? Kwa hiyo mlango wa toba uko wazi, muda wa kuwa mtu yuko hai, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku ananyoosha mkono wake, mchana kwa ajili aliyofanya makosa, usiku, usiku kwa ajili aliyofanya makosa. Huyo ni Mungu, unamuingilia we na waja wake eh? Sasa alikuwa angeikunja hiyo mikono kama anayo, lakini yuko hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunafundishana adabu, tunafundishana maisha, sawa? Kubwa unaloweza, mwambie bwana, ndugu yangu mimi nakupenda, lakini nafikiri mimi kwa uoni wangu hichi unachokifanya sio tena, kwa lugha nzuri, sawa? Saidna Abdurrahman bin Auf aliwahi kupatwa na kipigo. Siku moja alienda kutoa mawaidha huko, kipindi kile ndio Uislamu unaanza sasa Maka, akaenda kutoa mawaidha katikati ya watu huko masokoni huko, akawaambia maneno makali, wakamkunguta, wakampiga, akarudi kwa Mtume manundu manundu. Vipi sasa nishapigwa huko? Vipi nimeenda kuwapa mawaidha bwana umenibonda. Akamwambia na utapigwa kweli kweli. Utapigwa. Sasa na watu siku hizi hawakupiga ngumi, wanakuroga mzee. Kuna mtu mmoja akapeleka dawa wapi sijui huko. Kaniletea habari hiyo, kisa hicho Omar Bago juzi, ndugu yake mmoja kaenda kupeleka dawa sijui wapi huko. Allahu Akbar. Basi walichomfanyia yeye, akikaa darasani kama hivi tu mkojo. Yaani akikaa tu dakika 5 darasa, dakika 10 anakojoa. Dakika 5 darasa, dakika 10 anakojoa. Lakini akikaa nyumbani hana mkojo wala mavi. Miundo mbinu hiyo. Kuwa na hikma kweli, kazi ya Mungu eh? Lakini kuwa na nini? Hikma katika kazi. Hebu onyesha sura ya watu, uwavutie, wakupende. Kuwa laini. Fabima rahmati minallahi. Sio ajabu kuwa laini. Mungu ndo anamwambia Mtume, kwa rehema ya Mungu Mtume amekuwa laini. Sio matusi. Usiwe ngangari katika kazi ya dawa, kuwa laini, nyumbulika. Eh? Kwa nini? Mlango wa toba uko wazi. Asoma hiyo, inna Allaha azza wa jalla.
Inna Allaha azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu ameshinda na ametukuka, yakbalu taubata al-abdi, anakubali toba ya mja, ma lam yughargir, muda wa kutokata roho.
Kwa madhambi yako yote Mungu anasubiri umwambie nisamee yale madhambi. Ala, Abdallah upo? Bin Mkoe. Tumeelewana eh? Madhambi yako usikae nayo mzee. Leo ukitoka hapa nenda kaambie mimi Mwenyezi Mungu niliwahi kufanya hiki hiki hiki, nisamee kile. Kwa utaratibu ule tulioelezana eh? Sharti zile 4, 3 kwa 1 inaunganisha zile 4 kama tulivyoona jana. Mmenielewa vizuri? Zile 3 mja na Mungu wake, unaongeza moja baina ya mja kwa mja. Sawa? Usiishie tu astaghfirullah astaghfirullah, zile shuruti hakuna. Zile sharti ndo muhimu. Sawa?
Ndio bwana mmoja anazungumza kwamba kuna baadhi ya watu wakisema astaghfirullah, ile neno astaghfirullah anapata dhambi kwa sababu anaongopa. Leta astaghfirullah ya kweli eh? Wa an Zirri ibn Hubayshi, ndio eh? Imepokea hadithi nyingine kutoka kwa Zirri. Kuna watu wanayo majina kumbe kama haya. Zirru Kiswahili unajua maana yake nini? Kifungo. Kwamba wapo Maarabu na wanakuwa na majina hayo. Wanasema mimi mtoto wangu siwezi kumuita kifungo bwana, nitamuita Ziru, ndio kifungo hicho. Yalikuwepo majina kifungo hichi hichi. Ziru. Sawa eh? Lakini msimuite kifungo eh? Hivyo hivyo Zirri ina utamu utamu kidogo. Wa an Zirr ibn Hubayshi qala ataitu Safwan ibn Assal radhiyallahu anhu eh? Huyu Zirri inasemekana alikuwa ni tabi'i eh? Na Safwan alikuwa ni sahaba, sawa. Radhiyallahu anhu as'aluhu, nilimwendea yeye kumuuliza anil mashi ala alkhuffaini, juu ya kufuta hofu mbili. Unajua hofu eh? Tumesoma katika vitabu vya fiqh eh? Nikwenda kumuulizia kuhusiana na utaratibu wa kufuta hofu mbili. Fakala, akasema Safwani kunambia mimi, majaa bika, kitu gani kimekuleta ya Ziru, ewe Ziru, kimekuleta kitu gani? Majaa bika, kitu gani kimekuleta ya Ziru, ewe Ziri. Sawa eh? Fakultu, nikamjibu, ibtighaa alilmi, kutafuta elimu. Kilichonileta kwako ni kutafuta, nakuja kusoma. Tumeelewana eh? Fakala, akasema Safwani kunaambia mimi, innal malaikata, hakika malaika, tadhau ajnihataha, ukunjua mbawa zao, litalibil ilmi, kwa mwenye kutafuta elimu, ridhan bima yatulubu, kwa kukiridhia anachokitafuta. Kama nyinyi hapa sasa hivi mpo katika hivyo eh? Fakultu, nikasema, anna innahu, hakika mambo yalivyo, kad hakka fi sadri, kumenitia wasiwasi katika kifua changu, yani nimepata mushkil. Hilo neno kad hakka fi sadri manake nimepata kumenitia matatizo. Almashu ala alkhufaini, kufuta juu ya hofu mbili, baada alghaiti walbauli, baada ya haja kubwa na ndogo. Nafanyaje na mushkeli huo? Nimevaa hofu mbili, sasa nafanyaje baada ya kujisaidia kubwa au ndogo? Sawa eh? Wakunta, na ulikuwa wewe Safwani, mra'an min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, ni mtu miongoni mwa sahaba wa Mtume. We mwenzangu ni sahaba. Fajitu as'aluka, ndio nimekujia na kuuliza, hal sami'tahu, je uliwahi kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yadhkuru fi dhalika shay'a, anataja katika hilo la hofu kitu? Qala, akasema Safwan, naam, ndio. Kana, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya'muruna, anatuamrisha, idha kunna safaran au musafirina, shakku min arrawi, tunapokuwa safari au safarini, tunapokuwa safari au ni wenye kusafiri. Hapo neno moja lilitumika lakini kuna shaka ya rawi hapo, sawa. Alikuwa anatuamrisha an la nanzia hifafana, kutozivua hofu zetu, thalathata ayamin wa layalihinna, michana mitatu na nyusiku zao, illa min janaba, isipokuwa kwa ajili ya josho la janaba. Lakini kama hatujapata janaba, tunapata hadathi ndogo ndogo tu zile vimavimavi na vimkojo mkojo. Mtume alikuwa hatuamrishi tuvue hofu zetu, sawa. Tunatawadha, tukifika kule chini tunapangusa tu kwa muda wa siku tatu mchana, na kama tulivyosema katika vitabu vyetu vya fiqh. Inaeleweka hiyo? Si mmesoma mule? Haya, isipokuwa tunapopata janaba, eh? Lakini min ghaitin wa baulin wa naumin, lakini si kwa ajili ya haja kubwa ndogo na usingizi, hapana. Tumeelewa na? Fakultu, nikamwambia, hal sami'tahu yadhkuru fil hawa shay'an, je, uliwahi kumsikia anataja kuhusiana na mapenzi kitu? Hiyo habari ya hofu nishaelewa. Je, mapenzi, Mtume aliwahi kusema kitu chochote kwenye mapenzi? Qala, akasema Safwan, naam, ndiyo. Kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi safarin, tulikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari moja. Ndio Fabainama nahnu indahu, basi hali tukiwa naye, idh ghafla nadahu arabiyun, akamwita yeye mbedui mmoja, bisautin lahu jauhariyun jahwariyun, ndio kwa sauti yake ya juu, ya Muhammadu. Najua mabedui tena hawana adabu, umeelewa? We Muhammad we. Safwani anamhadithia Ziri, eh? Tulikuwa na Mtume safarini, ghafla tukasikia sauti la juu la Mwarabu mmoja anamwita Mtume, ya Muhammad. Faajabahu Rasulullah. Tizama hikma ya Mtume. Yule jamaa akamkosea, hajamkosea kwa kumpigia kelele na kumgutia kwa makelele, eh? Basi Mtume akamjibu naye nahwa min sautihi, kwa mfano wa sauti yake. Naam. Mtume alikuwa anaenda na mijinga jinga ilivyo kiujinga jinga vile vile. Imeeleweka? Faajabahu Rasulullahi nahwan min hiyo nahwu hapo maana yake mfano, eh? Nahwu ina maana nyingi, si unajua maana ngapi? Wewe ina maana ngapi? Ziko 10 katika Kashful Ghita. Nahwu ina maana 10. Unazijua zote? Shehe, unazijua zote? Haya. Sawa sawa. Basi nahwi hapo kwa mfano, eh? Nahauna nahwa darika ya habibi fawajadna nahwa alfin min gharibin wajadnahum itashan nahwa kalbin yatamannawna walau nahwan min sharibi. Unajua ubeti huo? Ndio upo katika Kashful Ghita, eh? Umeuhifadhi? Unautolea macho tu. Umehifadhi? Hapo ndo mnaponichekesha watu wenyewe, hamjui mnataka nini, hamtaki nini.
Allahumma salli.
Kila nikiwavuta nchi kavu nyewe mnarudi kwenye maji mlio na mamba. Nahauna nahwa darika ya habibi. Nahauna nahwa, naona nahwu hizo. Nahauna ya kwanza. Nahauna nahwa darika ya habibi fawajadna nahwa alfin min gharibin wajadnahum itashan nahwa kalbin yatamannawna walau nahwan min sharibi. Nahau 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 nahau, eh? Watu wanasema yule hajui kitu, hujui wewe. Sawa, nendeni mkahifadhi kila mnachokisoma.
Mnaendelea kuhifadhi tu makopo, vitunguu, majani, makaratasi, matakataka. Yani kichwa chako kimejaa majina ya kofia, chupi, soksi, viwembe. Yani kichwa umekijaza vitu vya ajabu ajabu. Kitunguu, msumari, mpaka msumari upo kichwani kwako. Binzari. Lakini nahauna nahwa darika ya habibi, fawajadna nahwa alfin min gharibin wajadnahum itashan nahwa kalbin yatamannawna walau nahwan min sharibi fadhiliuna. Kichwa chako kimejaa miwani, miwani ya macho, miwani ya kusomea. Mungu awaongoze. Sema niamini sasa, mimi sinaombea dua. Mnaona haya nini sasa? Mnaona haya wakati mambo mnafanya wenyewe. Sawa eh? Basi Mtume akamwita yule kwa sauti nahwan min sautihi, mfano wa sauti yake vile vile. Sawa eh? Ha umu. Ndio eh? Njoo. Akamwita kwa sauti yake, njoo. Tumeelewana eh? Watu Waarabu wakitumia sana hiyo ha njoo au sema, shakusikia. Sawa sawa. Safwan anasema faqultu lahu, nikamuuliza yule Mwarabu, waihaka, una nini wewe? Ughdud min sautika, inamisha sauti yako. Fa innaka inda nabii, hakika wewe uko mbele ya mtukufu wa daraja, inamisha sauti yako. Sawa. Hujasoma Suratul Hujurati? Inasomaje aya? Sauti inaanzaje? Aya inaanzaje? Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabii wala tajharu lahu kajahri ba'dikum ba'dha an tahbata a'malukum wa antum la. Tumeelewana eh? Basi wenzenu walikuwa hivyo kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka wakiwa sehemu kama hivi, wakiwa wanasoma hadithi kama hivi, wanamhudhurisha, anasema Mtume, kimya wanakuwa hata karatasi hawafungui hiyo mnavaa wenyewe. Kama kukoa, kama alivyokuwa taratibu anakoa mbele ya Mtume, kumbe ndio anasoma hadithi. Sawa. Wakikaa mbele za mashehe, wana usemaji wao, wana ukao wao, wana mtizamo wao. Tumeelewana? Haya, una nini? Udhuz min sautika, inamisha sauti yako, fa innaka inda nabii, hakika wewe uko mbele za Mtume bwana sallallahu alaihi wasallam. Waqad nuhita an hadha, na umekatazwa hili la kupiga piga makelele mbele ya huyu. Fakhala, yule jamaa bedui akasema wallahi, na hapa kwa Mungu, la aghlud, si inamishi, si anaendelea na ujeuri wake. Mtume akumwambia kitu. Qala al-arabiyu, akasema yule mbedui, almar'u yuhibbu alqauma. Unasemaje Mtume? Almar'u, mtu, yuhibbu alqauma, anawapenda watu, walamma yalhaq bihim, na hajakutana nao. Mtu anawapenda watu na bado hajakutana, lakini anawapenda, anasikia tu kuna huyu kuna huyu, anawapenda, hajawahi kukutana na ana haja ya kukutana, lakini dharura saa nyingine zimemshika, hana nauli ya kwenda huko, au hivi au hivi, au washakufa. Akasikia kwamba kulikuwa na watu fulani hivi akawapenda, lakini washakufa, au umeelewa? Yani ili mradi vipo vitu vinavyomzuia kukutana nao, lakini anawapenda sana. Unasemaje wewe Mtume kuhusiana na hili? Sawa? Qala an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, almar'u ma'a man ahabba yauma alqiyama, mtu atakuwa pamoja na aliyempenda siku ya Kiyama. Usisikitike kama hujakutana nao leo hapa, si unawapenda?
Basi utakuwa nao siku ya Kiyama. Inategemea sasa unawapendaje. Ukiwapenda watu wa haki utakuwa nao, sawa, na ukiwapenda watu wabaya utakuwa nao. Almaru ma'man ahabba, wapi? Yauma alqiyama. Tizama unampenda nani eh? Fama zala, basi hakuacha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuhadithuna, anaendelea kutuhadithia, hata dhakara, mpaka akaja kutaja baba minal maghribi, mlango fulani uko pande za magharibi, masiratu ardhihi, mwendo wa mapana yake, au yasiru rakibu fi irdhihi, au atakwenda mwenye kusafiri katika upana wake, 40 au 70 aman, 40 au 70 miaka. Umeelewa eh? Tumeelewana? Mtume hadithi yake alikwenda alihadithia kuhusiana na almaru ma man ahabba, akatia habari nyingine, akatia habari mpaka akatokea kuutaja mlango uko upande wa magharibi. Mlango ule upana wake au atasafiri mwenye kusafiri kwa mnyama anayekwenda kasi muda wa miaka 40 au miaka 70, lile lango lilivyokuwa pana, mpana mlango. Sawa. Qala Sufyan ahadu ruwat, akasema Sufyani mmoja wa wapokezi wa hadithi hii, qila qibala Shami, akasema mlango huo uko upande wa Sham. Upande wa, unajua nchi za Sham eh? Sham, tukitaja Sham ni wapi? Maeneo ya Syria, Lebanon, nchi zile ndio zinaitwa nchi za Sham. Nasema upande wa magharibi huko jilango hilo lipo. Khalaqahu Allahu ta'ala, ameuumba mlango huo Mwenyezi Mungu halikuwa ametukuka. Yauma khalaqa samawati wal ardhi, siku ile ile aliyoumba mbingu na nini na ardhi, Mungu aliumba mlango huo. Maftuhan, una hali ya kuwa uko wazi mlango huo, litauba, kwa ajili ya toba. La yughlaqu, umeelewa eh? Haufungwi mlango huo hata tatlua shamsu minhu, mpaka lichomoze jua kutokea upande huo. Hauto mpaka siku moja jua litokee huko. Yani huo mlango uko magharibi ya dunia huko magharibi, mlango mpana sana. Msafiri anakwenda kwa muda wa miaka 40 au 70 kwa mapana yake. Mlango huo uko wazi tu kwa ajili ya watu kuingia kwa ajili ya toba zao. Du, haufungiki huo mpaka siku jua litakapotokea huko. Jua likitokea magharibi, maana yake siku gani hiyo? Siku ya Kiyama. Kwa hiyo mlango tangu ameumba ile siku aliumba mbingu na ardhi tu, akaumba na mlango huo kwa ajili ya toba tu. Sawa. Leo tunazungumzia hadithi kuhusiana nini? Na toba. Darasa yetu hii bado tunaambiana kutubia, kutubia. Unaona Imam Nawawi alivyokuwa mtu wa dawa. Kitabu chake amekianzisha na nini? Mlango wa kwanza nia na ikhlasi. Mlango wa pili unajua maana yake? Hao ndio watu wa tasawuf, kukupa taslia wewe. Tengeza nia yako, usipate tabu, tubia, anza maisha. Tumeelewana eh? Tengeza nia yako vizuri, tubia, anza maisha mapya. Maisha hamna kufika pale, mimi hivi nilivyo, da, takuwaje rafiki yangu? Sawa. Naendelea hadithi nyingine, mimi ndefu pia inakuja. Sawa. Wa an Abi Sa'id Sa'd ibn Malik ibn Sinani al-Khudri radhiyallahu anhu anna nabiyallahi, kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu kala, amesema, kana, kulikuwa, fi man kana qablakum, katika wale waliokuwa kabla yenu, alikuwa nani? Rajulun, mtu mmoja ambaye katala 99 nafsa, ameua watu 99.
Jambazi huyo amewalaza chini watu, akafika pahala akastuka, akataka kurudi kwa Mungu, akataka mchaua watu 99, do kufa watu, lakini bado akawa na haja ya kurudi kwa nani? Maeneo ya fulani kulikuwa na mganga mmoja akaua watu wengi sana, na bingwa huyo, bingwa wa kuua alikuwa. Ukienda kwake na mtu umegombana naye, ukamwambia yule mtu mimi sitaki nimuone, afe mara moja, anakuuliza unataka habari ikujie huku huku kabla hujaondoka au ukashuhudie kifo chake? Utakapojibu ndio hivyo hivyo. Sasa huku huku mimi nataka habari nije huku huku, basi pale pale unaletewa simu, fulani kafa pande za Kilwa huko. Pande za nani anatoka Kilwa hapo? Kutoka Kilwa Saidi huko kwenu alikuwepo mtu huyo balaa. Unamjua eh? Na jina lake unalijua? Alikuwa linaanza na shin. Wewe unafikiri mimi nazuga? Mzee Shai alikuwa anaitwa. Basi karibu na kufa mwanawe alimfuata akamwambia, bwana baba, basi tubia sasa. Hii swali sasa ni swali nini mie? Mie wa kuswali? Yaani kakataa mwenyewe, lakini angetubia. Innal ladhina, anasemaje? Innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu adhabu jahannama wa lahum adhab. Unaona? Innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu, thumma underline, highlight, thumma lam yatubu. Hawa fatanul mu'minina wal mu'minati ni watu waliua watu 60,000. Watu wale watu wanaitwa ashabul ukhdud. Ashabul, si unajua kuna kisa cha ashabul ukhdud, fitna ile ya ukhdud ile, yalichimbwa mahandaki akajazwa moto, sawa? Alafu unaulizwa kuhusiana na uwepo wa Mungu, ukisema Mungu yupo unaambiwa ingia humo mwenyewe. Waliingia watu 60,000. Na ndio kuna kisa cha mtoto miongoni mwa wale watoto waliosema hali ni mchanga mmoja siku hiyo, mtoto mchanga ndo kazaliwa juzi tu, mamake anaulizwa kuna Mungu hakuna? Akasema, akawa anamtizama mwanawe, yani bado kidogo aseme Mungu hayupo ili asiuliwe apate kumlea mtoto. Akamwambia mama, sema yuko Mungu, sema tutakutana mimi na wewe akhera. Mama akasema yupo Mungu, akatupwa yeye na mwanawe kwenye moto. Hawa watu waliofanya unyama huu, Mungu anasema thumma lam yatubu, thumma lau wangetubia lile kosa pia lingesahaulika. Huyo ndio Mungu. Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat, hakika wale ambao wamewafitini na wakawaadhibu waumini wake wa kiume na waumini wake, thumma lam yatubu, kisha hawakutubia, falahum adhabu jahannam walahum adhabu, yani kilichoingiza motoni, thumma lam yatubu. Nini shai kaua watu kidogo tu, anaambiwa swali utubie. Sasa mimi swali mimi, kuna Mungu tena atakubali toba yangu mimi? Hao watu nilivyowafanya fanya. Angesema astaghfirullah, akatia azma, akapita zile nguzo nne, angesamehewa. Mungu sio binadamu. Ndio sikia Makonda kwamba Mungu chia chumani, manake hiyo. Ukisikia Mungu cha chumani, manake hiyo hapo hiyo. Anajifanyia wala yubali. Yeye anataka utubie tu basi, kikweli kweli. Hana ugomvi na wewe. Wewe babu umeelewa? Watu wa mijicho tu hivi. Nenda katubie na vipunyeto vyako hivyo dogo vile. Hayo nayo makosa hayo. Tumeelewana? Basi Kana fi man kana qablakum, kulikuwepatikana alikuwepo katika watu waliokuwa kabla yenu, rajulun, mtu mmoja, katala 99 nafsan, ameua watu wangapi? Fasaala an a'lami ahli al-ardi, akamuulizia nani mjuzi zaidi katika watu wa duniani, ili nikamuulize swali langu. Fasaala an, akamuulizia a'lamin ahli al-ardi, mjuzi zaidi wa watu wa ardhini. Fadulla ala rahibin, akajulishwa kwa padiri mmoja. Yupo padiri mmoja huko, yeye ndio a'lamin nasi, eh? Sawa, yani ni mwanachuoni mmoja mwenye kuabudu wa kibanu Israeli alikuwa wakati ule. Manenda atakueleza habari zako. Faatahu, akamwendea. Fakala, akasema innahu qatala 99 nafsan, e bwana, hakika mambo yalivyo mtu huyu ameua nafsi 99. Fahal lahu min tauba, je, ana sehemu ya toba huyu? He, yule abid fakala, akasema la, huyu hawezi kutubia, huyu hakubaliwi toba yake huyu. Chuma kiona usiniletee uanisi. Fakatalahu, akamuua na yeye. Akafanyaje? Akamuua. Fakammala bihi miata, akakamilisha kwa yule kupata nafsi ngapi? Wakawa watu 100. Mimi nataka habari ya toba, unaniambia basi na bora nikuue na wewe. Thumma sala an a'lami ahli al-ardhi, kisha akamuulizia anayejua zaidi watu wa ardhi baada ya yule. Sawa eh? Hapa nanikumbusha kisa cha fisi na mbwa mwitu waliokamata swala. Unajua kile kisa? Eh? Haiwezekani. Sawa eh? Walikamata swala, sasa wakataka kugawana wamleje. Mbwa mwitu akataka yeye ale kila kitu amwachie fisi. Walikamata watatu. Walikamata swala hawa watatu. Sasa sisi tuko wawili, tuna walaje hawa? Tuna mbwa mwitu akasema mimi kwa sababu nina meno makali mimi nitachukua wawili, mbwa mdogo utachukua huyu mmoja. Mabishano yalikuwa makubwa sana. Akabaki tusigombane, twende kwa mzee Simba, yeye ndo mzee wetu, akatuamulia hii kesi. Wakabeba swala wao wale mpaka kwa Simba. Simba, tumekuja, ehe, tumekamata hawa jamaa na sisi tuko wawili. Katika kugawana, mwenzangu anataka wawili, mimi anipe mmoja, hiyo ni haki? Simba akauliza, nani anasema hivyo? Eh? Anasema huyu. Ah, wewe ndio unasema hivyo? Eh, kwa sababu mimi ndio nimekamata sijui nini, yeye alikuwa anabweka bweka tu. Simba akamla yule mbwa mwitu pale pale. Sawa sawa. Akaambia, he, sasa na wewe unasemaje? Akasema tusigombane. Mmoja kula asubuhi, huyu mwingine kula mchana, na huyu mmalizie usiku. Bwana, nani kakufundisha jawabu hili? Akasema huyo alolala hapo ndo alonifundisha jawabu hili. Tumeelewana vizuri? Huyo mwenzangu huyo ndio alonifundisha. Akabasi nenda bwana, wewe una akili sana. Tumeelewana? Ndio hii bwana. Yule wa kwanza akasema vipi? Kasemaje? Wa kwanza, wewe una toba. Naye akamfyeka. Alipotoka pale bado anaulizia mwanachuoni. Sasa ndo anakuja kwako, inakuwaje? Fasaala an a'lami ahli al-ardhi, akaendelea kuuliza mjuzi zaidi katika watu wa ardhi. Fadulla ala rajulin alimin, sasa akafahamishwa kwa mtu mwanachuoni. Mwanzo alijulishwa kwa kwenye kufanya ibada tu, darueshi tu, sawa sawa, rahib Yeye anaabudu tu lakini hana nini? Elimu. Wa pili alikuwa ni nani? Mwanachuoni. Faqala, akasema innahu qatala mi'ata nafsin, bwana huyu ameua nafsi 100. Fahal lahu min tauba, je, ana toba huyu? Faqala, akasema yule mwanachuoni, naam, ndiyo anayo huyu. Kisha akauliza yule mwanachuoni, wa man yahulu bainahu wa baina tauba, na ni nani anaweza kukaa kati yake na kati ya toba yake? Hakuna. Mbona faida ya elimu hiyo eh? Sawa. Wa man yahulu bainahu wa baina tauba, ili swali hapa halina maana ya istifham, lina maana ya nini? Ya nafyu, kwamba hakuna kinachoweza kukaa kati yake na toba yake. Akamfundisha sasa, akawaje? Si unataka kutubia? Intaliq, nenda ila ardhi kadha wa kadha, nchi kadha kadha kadha. Fa inna biha, katika nchi, hakika katika nchi hizo, unasan, kuna watu huko, yaabuduna Allaha taala, wanamwabudu Mwenyezi Mungu. Fa'budillaha ma'ahum, nenda kamwabudu Mungu pamoja nao. Akamfundisha hijra, toka katika mji huu, haufai wewe eh? Nenda katika mji huo umejaa wacha Mungu, nenda kaishi huko, utaabudu nao. Wala tarji ila ardhika, usirudi katika nchi yako. Sawa. Fa innaha ardhu sauin, kwa sababu ni ardhi ya waovu. Usirudi huko, nenda huko, fanye hijra. Tumeelewana eh? Utaabudu huko, utatubia huko, Mungu atakubali toba yako. Mwanachuoni anapanga vitu huyo, sawa. Fantalaka, akaondoka yule muuaji anayetafuta toba. Hata idha nasafa tariqa, mpaka alipoiacha nusu njia. Umeelewa eh? Atahu lmautu, kikamfikia yeye kifo. Yani ipo katikati ya safari yake maskini akafa. Sawa. Basi wakaja malaika sasa wa kheri na malaika wa shari. Fakhtasamat fihi malaikatu rahma wa malaikatu ladhab, wakaanza kubishana kuhusiana na yeye. Fihi, kuhusiana na wakina nani? Malaikatu rahma, malaika wa rehma, wa malaikatul adhabi, na malaika wa adhabu. Malaika wa rehma wanasema huyu ni wetu, malaika wa adhabu wanasema huyu ni wetu. Fakhalat malaikatu rahma, wakasema malaika wa rahma, jaa taiban, umeelewa, huyu amekuja hali ya kutubia bwana, muqbilan biqalbihi ila Allah, hali ya kuelekeza moyo wake kwa Mwenyezi Mungu Taala. Sawa. Wakala malaikatul adhabe, na wakasema malaika wa adhabu, innahu lam ya'mal khairan qat, sawa, lakini hakuwahi kufanya kheri kabisa wetu huyu. Faatahum malakun, pale pale akawajia malaika mwingine, fi suratin adamii, katika sura ya kibinadamu. Sawa. Fajaaluhu bainahum hakaman, ai hakaman, ndio eh? Wakamuweka kati yao kuwa ni hakimu. Hebu tuhukumie we mwanadamu, huyu ni wetu sisi kwa sababu kadha kadha, na hawa wanasema ni wao kwa sababu kadha kadha, basi hebu tuhukumie. Ndio fajaaluhu bainahum ai hakama. Sawa eh? Faqala, akasema yule malaika mwenye sura ya kibinadamu, kisu ma baina al-ardhaini, hebu pimeni masafa kati ya ardhi mbili, pimeni. Ila fa ila ayatihima kana adna, basi katika ile ambayo kwamba ya hizi ardhi mbili akiwa karibu nayo, fahuwa lahu, yeye itakuwa ni wa huko. Umeelewa eh? Kati ya alipotoka na anapokwenda, hebu pigeni kiasi, wapi karibu. Sawa, lazima mjue huyu jamaa alikuwa ipo katikati. Mtume anasema hata idha nasafa tariqa. Umeelewa eh? Huyu bwana anakuja anawaambia, hebu pimeni wapi mbali na wapi karibu. Atakapokurubia ndo wa huko huyo. Ikiwa amekurubia kule alipokukusudia, Huyo mtu wa kheri. Ikiwa ipo karibu na kule alipotoka, basi atakuwa mtu wa shari huyo. Ona Mungu anafanya jambo lake hilo. Faqasu, wakapima, fawajaduhu, wakamkuta, adna ila al-ardhi lati arada, yupo karibu ya ardhi aliyoikusudia. Sawa eh? Ilivyokuwa hivyo basi, fakabidhahu malaikatu rahma, wakamkabidhi, yani wakamchukua malaika wa nini? Kwa hiyo akafa huko. Sawa? Akawa yeye ni katika waliotubiwa. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin fi sahihi, na katika mapokezi mengine ya sahihi, fakana ila alqaryati salihati aqraba minha bishibirin, ndio eh? Fakana, alikuwa ila alqaryati asaliha, kwenye kile kitongoji chema, aqraba minha bishibirin, ni karibu yake kwa shibiri moja, shibiri hii hatua ya mkono. Sawa. Fajuila min ahliha, akajaliwa ni katika watu wa kheri. Wa fi riwayatin fi sahihi, na katika riwaya nyingine kwenye sahihi vile vile inasema hivi, fa auha Allahu ta'ala ila hadhihi, aliambia Mwenyezi Mungu ardhi hii ya mwanzo, antabaadi, ebu kuwa refu, kuwa mbali. Wa ila hadhihi, na hii ya watu wema, antakarabi, kuwa kurubia. Yani Mungu alichokifanya pale alipanua na urefu, kuirefusha ile ya kule alipotoka, sawa sawa, na hii ya huku akaifanya finyu. Tumeelewana? Mungu anafahamu mambo yake. Wakala, na akasema, qisu ma bainahuma, haya pigeni kiasi, pimeni kati yao. Fawajaduhu ila hadhihi, wakamkuta yeye katika hii ya watu wema, aqraba bishibirin, yupo karibu zaidi kwa shibiri moja. Faghufira lahu, akasamehewa. Wa fi riwaya, na katika riwaya, fanaa bisadrihi, alikurubia kwa kifua chake. Yani pale alipoanguka pale pa kiuno na miguu ilikuwa katika ardhi ya watu wabaya, kifua chake kimeangukia cha watu wema. Kwa hiyo nia ipo kwenye nini? Kifua chake. Sawa. Bisadrihi nahwaha, umeelewa? Kwa kifua chake upande ule. Hapa nahwu imekuja kwa maana nini? Ya upande. Kule nahwu ilikuja kwa maana nini? Mfano. Hiyo ndio lugha ya Kiarabu. Kwa maana ya jiha. Sawa. Allahu wa rasuluhu alam. Tunaishi hapo leo. Kwa hiyo hapa hadithi hii inatuelezea pamoja na kwamba mlango wa toba upo wazi na Mungu anatubia bila ya kuangalia makosa yako makubwa au madogo, anachotaka nia yako tu. Lakini pia inatufundisha faida za elimu. Faida usiabudu pasi na elimu. Ndio pale inapokuja slogan yangu mimi, tumtayarishe mwenye kusujudu kabla ya kutayarisha pa kusujudia. Leo watu wanajenga misikiti kabla ya kuwatengeneza wenye kuswali kwanza. Ndio utakuta msikiti unatengenezwa mzuri, umependeza, umejazwa vya kujazwa, lakini baada ya mwaka mmoja tu zinatimka ngumi humo ndani hujapata kuona. Kwa sababu watu wote akili yao ipo katika mafeni, marumaru, maduka, swadaka. Unacheka? Ndio swadaka hizo. Mtu mmoja aliwahi kuniuliza, mbona uko pale Kichangani muda mrefu? Nikamwambia cha kwanza hata sijui namba ya akaunti ya Kichangani ni ngapi. Cha pili hata sijui maduka ya Kichangani yako mangapi, sijui mpaka leo na sitaki kujua. Lakini cha tatu hata sijui kama parking ina magari au ina. Cha nne hata habari ya sadaka sijui. Mimi nikiingia pale nataka la ilaha illa Allah. Kwa hiyo ndio maana sina skendo hata ya 100 na hamtoipata. Hata mkinitengenezea hamtoipata. Itabaki mnanitengezea alafu inawavaa nyie wenyewe. Siingii msikitini kwa ajili ya hela wala mshahara wala sadaka wala wala wala. Tumeelewana? Nia. Mmenifahamu?
Kwa elimu hapa tumeonya mfano wake. Jamaa yule anaabudu tu. Na ndo katika wale watu wa kukatisha katisha tamaa sasa na kunyonga, na wewe unajipa nafasi ya uungu hapa, yakamkuta. Kwa hapo unasoma kitu kingine, hata hizi risasi wanaopigwa watu sasa hivi kwa kujifanya wao Waislamu wakali sana, mtindo wake ndio huu. Sijui naeleweka vizuri? Bado? Bado vipi sasa? Nani kasema bado? Nimfahamishe. Wasiwasi wako ni? Ukijifanya kimbele mbele ukawakatisha watu wanakutia risasi ya kichwa tu. Kuna watu wanauliwa dhulman. Kwa darasani kama hapa anasomesha, akija mtu akitumwaga risasi hapa, sisi huyu katudhulumu. Lakini wewe kwa Uislamu wako ukajiona uko juu zaidi, ukaenda kuwakatisha watu tamaa kwa na kutwanga risasi. Bado hujaelewa? Pigwa risasi ya kifua. Lakini kama tunaona kina Imamu Al-Buti wanaelezea tasawuf na nini, yakaja mabomu wale wamedhulumiwa. Wao wanafanya kazi yao tu kama hivi tumekaa sisi tunafundishana hapa. Kutoka hapa tukautumie Uislamu na tunaambia jamani, nendeni mkae wapole. Kama Mtume alivyowaambia watu wakienda vitani, mnakwenda vitani jamani, mnakwenda katika vita. Angalieni msiue watoto wadogo, msiue wanawake, msikate miti, msiue wanyama. Mbona Mtume huyo? Au hamjui hiyo? Hamjasoma hiyo? Wanakwenda wapi hao? Lakini Allah Allah watoto, Allah Allah wanawake, Allah Allah miti, mazingira, Allah Allah ya jamaa mifugo. Nendeni mkakamate tu wale mashujaa, wale wanaotupiga vita, kwa sababu wametuanza wale, nendeni. Lakini mpango wa kuteka wanawake, kufanyaje hicho kitu katika Uislamu hakuna. Katika Fathu Maka ameona kuna mmoja alimkamata mtu alikuwa akimtesa tesa, sasa leo nimekupata na kijasho kikakutoka, akamchukua akamtafutia kiguzo kimoja cha mtende, akampiga kamba vizuri, akamwambia we nakuweka hapa utulie, naenda kufanya kazi kule, naenda kusukutua ili nije kula nyama wewe. Nani na nani wale walikuwa? Si sera juzu ya 3. Hamjasoma sera juzu ya 3? Hamjasoma? Majina ya wale watu Saidi umesahau. Abu Sufiani ndio alifungwa. Alifungwa na nani? Hapo ndo mnaponiacha mimi au hapo. Nendeni mkatwalia habari. Hizo ndo habari nataka ujue. Ndio kusoma kwenyewe hizo. Mimi sikutajii majina kwa sababu nimekutajia zipo katika vitabu vyako. Kamfunga, kamsimamisha, ambaye ni ngoja hapa. Ulinitesa tesa sana na kufunga, naenda huko. Nikirudi, alyaumu yaumul malhama, leo siku ya kulana nyama. Nakuja kukata mshikaki wewe. Shenzi mtu. Kampiga kichwa huyu akaondoka. Kabla hajarudi kapita Mtume. Kama ya Muhammad, ndio umeamrisha vijana tufanye hivi. Vipi mbona umefungwa sasa? Kapita mtu hapa. Huo msukosuko kanipiga vitasa vya kutosha, mitama isiyohesabika, na ndio hivi kanifunga hapa. Mkwala wake akasema al-yaumu yaumul malhama. Yaumul kenda huko huko unapokwenda. Akirudi sijui ataanza kunikata nini, kichwa au tumbo, lakini nakufa. Mtume alimwambiaje? Kabla ya kusema al-yaumu yaumul malhama, alisemaje? Sasa amesema uongo. Kasema leo sio siku ya malhama, al-yaumu yaumul marhama. Al-yaumu yaumul marhama. Akamalizia kusema al-afu indal maqdira. Msamaha wa kweli ni ule unamsamehe mtu unayemweza, ndio msamaha unamaanisha. Leo ni siku ya kuhurumiana, sio siku ya kulana nyama. Yaani kabadilisha pale tu, katoa lamu kaekare. Al-yaumu yaumul malha, akatoa ile l kama aliyosema yule pale tambalale, akaweka yaumul marhama, akapata tambarare. Al-yaumu yaumul marhama, al-afu indal, Msamaha wa kweli ni pale unapoweza kujipatiliza na kujilipiza. Ili uwe msamaha ni kwamba mtu ushamtight, ushamweka kwenye kona, unaweza kumfanya nimekusamehe wewe mbwa. Huo ndio msamaha. Sio mtu umuwezi fa nimekusamehe, tangia hapo muwezi. Akamwita yule njoo mfungue wewe. Amfungua. Akatoa hutuba kubwa sana. Akapanda juu ya membari Mtume akatoa hutuba. Baada ya kuwa jamaa wako hivi. Ma dhannukum anni fa'ilun bikum. Mnadhani nitawafanya nini mimi nyinyi baada ya kunitesa na kunipiga? Walisemaje? Mmesahau pia. La tuna khairan kwa sababu antal karim ibnu Abdul Karim. Akabasi idhhabu fa antum tulaqa'u, nendeni mko huru. Unajua ukisoma vitu kama hivi vinakujenga, sio unavisoma unaviacha katika makataa na magombo. Ndio maana chuoni gani sasa? Unasema mimi namjua mtume kwa lipi sasa? Unamjuaje? Nenda kahifadhi hicho kisa, alafu unganisha na haya tuliyosoma hapa leo. Utaona Uislamu dinu samha, bu'ithtu bil hanafiyati. Wanatugeuzia Uislamu uonekane tofauti na jina lake. Uislamu ugaidi, Uislamu chinja chinja, Uislamu ngangari. Hakuna Uislamu huo ya jamaa, haupo. Uislamu ni watu marahimu kabisa, ruhama, watu wazuri. Jina lao al-Islamu, al hum muslimuna, amani. Uislamu ni dini ya, yani panapokuwa pamevurugika, kuingia Uislamu pale amani inatawala. Ila usiwachokoze. Ukiwachokoza na wakabaini umewachokoza kiimani, au utawatambua. Cha ajabu Uislamu wa sasa sisi tunachokozwa, tunachokozeka kwa mambo ya kijingajinga, tukichokozwa katika imani tunazembea bwege bwege kabisa. Wewe tazama tu mambo ya kiimani ndio tunaguswa nayo Waislamu hapa, lakini mambo yasiyo kwa ya kiimani ndio vurugu. Imani yani pale unapotufanya sisi tusiabudu, hapo kijasho kitakutoka. Lakini mambo tu haya sijui kula sijui nini, Uislamu wangu tafia. Uislamu kifua chake kipana sana. Umeelewa Darwesh? Au unatingisha kichwa tu? Lete vitu kidogo.
Kwenye hadithi hapo alituambia ile fantalaka hatta idha nasafa tariqa atahu almautu. Sasa nasafa tariqa maana alikuwa kati ya kule alikotoka na kule anakokwenda, lakini wakati wa alipokuja yule bwana kupima akaonekana yeye yuko upande kule anakokwenda. Kauli sijaelewa gani hikma gani ilitumika mpaka akaonekana yuko kule.
Simona hadithi inapokwisha hiyo. Au je ulikuwa umelala mwisho? Wa fi riwayatin fi sahihi, kipande cha mwisho soma hicho. Wa fi riwayatin fi sahihi fa auha biha, umepaona hapo? Soma kwanza tukujibu kwa masomo. Au haipo katika kitabu chako? Amna nyie kwenu hiyo? Sheikh Hasani, hadithi hiyo inapokwisha mwisho. Wa fi riwayatin fi sahih. Hikma iliyotumika hii hapo. Someni basi kwanza. Ngoja asome mwenyewe Sheikh Hassan Butete. Hikma iliyotumika hiyo.
Niliona
Naenda.
nimepaona
Umepaona? Hapa some nione kama umepaona.
Wa fi riwayatin fi sahihi fakana ila qaryatin salihatin aqraba bishibishi faju'ila
Na nataka mbele fa auha.
Wa fi riwayatin fi sahihi fa auha Allahu ta'ala ila hadhihi an tabaadi.
Umeona hicho? Au hujapaelewa hapo?
Sijapaona.
Ndio hapo ndio jawabu lako hilo. Mungu aliambia ile ardhi ya upande wa nyuma, yeye yuko katikati, lakini Mungu kwa rehema zake kwa akaiambia ile antabaadi na ile kule anqaribi. Sawa sawa.
Naam Sheikh, mimi nilikuwa nauliza hapa, huyu alipoenda kwa padri mara ya kwanza akaambiwa wewe hukubaliwi toba yako. Mara ya pili akaenda kwa mwanachuoni, mwanachuoni akaambiwa, akamwambia toba yako utakubaliwa, lakini kwa kuhama mji kwenda kufanya ibada nchi nyingine. Sasa nilikuwa nauliza huku katika sharti za toba tumesoma sharti tatu. Huyu mwanachuoni moja kwa moja amemwelekeza akafanya ibada katika nchi nyingine. Kwa nini hakumpa hizi sharti tatu? Labda kumwambia bwana, toba yako ili iswihi, kujing'oa katika maasi na kuazimia kutoyafanya tena, na ile sharti ya mwisho ya kujuta. Yaani amemwamrisha moja kwa moja akafanya ibada, kumpa hizi sharti tatu ambazo tumezisoma nyuma.
Kwa nini amtaabishe? Angemwambia wewe toba yako ufanye kadha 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 kadha. Nadhani moja katika njia alizoangalia alhijra. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipindi kile anapata tabu pale Maka ilikuwaje? Kwanza aliwaamrisha watu kwenda wapi? Habasha. Lakini Mungu pia akatumia nafasi wakati mambo yanazidi kuwa magumu, akawatoa watu Madina kwenda wapi? Kutoka Maka kwenda wapi? Madina. Moja katika njia za tauba ni kuhama mji wa kafara kwenda katika mji wa Uislamu.
Ila huenda aliona,
Umeelewa kwanza?
Umeelewa?
Kwa hiyo unafundishwa, Mungu anauliza katika Qur'ani, alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha. Sawa sawa.
ila miongoni mwa hikma nilizoziona hapa kwamba alimwambia ahame kwa maana ya kujing'oa kwenye maasi yale maasi pale yasiwe yanayoona sana,
Sababu alipale kiwazi
asione.
anasema pia ni kujingoa huko, kwa sababu innaha wala tarji'u ila ardhika fa innaha ardhu sau. Siku moja katika nini ni kujingoa, ile kuhama nako ni kufanyaje huko? Allahu barakallah.
Shekhe, tumeona huku yule mzee anaanzia na shini na innal ladhina fatanu almu'minina. Huyu mzee anaanzia na shini alipoambiwa na mwanaye tulia, akasema mimi nitulie na wale kule thumma lam yatubu. Hapa hikma yake ni nini kwa Allah tabaraka wa taala? Ni kwamba Mungu hakutaka watubie au ni akili zao wao wenyewe?
Akili zao tu. Uhakika innaka la tahdi walakinna Allah yahdi. Huo ni upande wa Mungu, si hatuingili. Atufanyaje? Lakini tunaangalia kile tulichoambiwa sisi kwamba ruksa ipo na uwezekano wa toba upo, usijikatie tamaa. Jitafute tafute basi. Kama tuona hii hadithi ya mwisho, huyu mtu alikuwa anafanyaje? Anajitafuta, kenda kwa huyu, kama wanisi nitakumalizia nawe, lakini bado anajitafuta mpaka kenda kwa mwanachuoni akaambia, bwana, toba unayo, lakini hapa ondoka. Hikma nzuri, ondoka hapa. Mji huu wewe ukikaa huu utaendelea kufanya maasi. Hebu ondoka. Anaendelea kujitafuta yule mtu anafanyaje? Katoka. Sawa eh? Na akapata faida ya kutoka katika kujitafuta. Mauti yalipomfikia kenda peponi bwana. Na ngoma zake 100. Lakini yuko kwa sababu ya Jitafuta tafuta, usijikatie. La taqnatu min, ndio somo tunaosoma leo. Inna Allaha yaghfiru dhunuba wa man yaqnatu min rahmatillahi illa adh-dhalimuna, wenye kujikatia tamaa ndio waliojidhulumu. Kwa hiyo usifike pale hicho ndio tunachokisoma hapa kinakatazwa. Wewe binafsi usijikatie tamaa na mwenzio asijikatie tamaa. Sawa? Ndio darasa yetu ya leo. Lakini hidayah mwenyewe nani? Allah. Unaweza ukajitafuta na siku hiyo hatuingilii sisi huko. Mtume swalla salam alimwambia ami yake, sema shahada wewe. Akasema mimi nife ili watu wanicheke, nimekufuata wewe mtoto mdogo Muhammad, wewe mimi nitakusaidia, tuna mambo yako, lakini mimi sikufuati. Sawa? Akafa. Mtume akasikitika sana. Mungu ambaye innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha fi mashiatillah. Atuingilie. Wewe muongozi umtakaye, isipokuwa Mwenyezi Mungu anamuongoza amtakaye yeye. Hilo upande wa nani? Wa Allah. Kama upande wa riziki tu, nani anatoa riziki? Lakini ndo tukae tungoje? Tutoke tukauze kamba kamba huko, tuende masokoni, tuende madukani, tuende tukalime, tuende tukavue, tutafanya biashara. Lakini mgawaji hakika na Allahu al-Qasim. Lakini sisi tunakaa tukahangaike. Inna sa'yakum la shatta, tukaingia katika sa'i. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza inna minadh-dhunubi dhunuban, katika madhambi kuna midhambi hiyo, la yukaffiruhu kathratu salati wala zakati wala siyami wala alhaji illa sa'yu fi talabil halali. Katika makosa kuna makosa hayafutiki na chochote, hata swala haiwezi kuyafuta, zaka, swaumu wala hija, ila kutoka kwenda kazini. Kule kutoka kwako kwenda kutafuta halali ni kifutio pia cha nini? Cha madhambi. Umepata au umekosa, lakini ukienda ukirudi, nenda rudi, ni kifutio cha madhambi. Huo ndio Uislamu wetu, ni mpana, kila pahala ukiutafuta upo, mpaka upo kazini pia, kwamba sisi tunakuja kazini kufuta madhambi, wewe usinichezee mimi. Umeelewa? Lakini mgawaji riziki mwenyewe Mwenyezi Mungu. Naona kidole kule.
Katika ule mlango wa mwanzo wa nia, mimi nilikuwa na swali. Je, itakuwa ni sahihi kwa mwanafunzi anayesoma kwa nia ya kutaraji malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huku akitaraji na akitamani kufika katika daraja ya wanachuoni ili apate zile faida zinazopatikana kwa wanachuoni?
Yaani anasoma ili ajue, si ndio?
Ndio.
Kiufupi anasoma ili awe mwanachuoni.
Ndio.
Inafaa. Kinachokatazwa kusoma ili uonekane mwanachuoni, lakini kusoma ili uwe mwana ndio inavyotakiwa.
Na lingine je?
Imeeleweka vizuri? Soma ili uwe mwanachuoni, hiyo haikatazwi. Lakini usisome ili watu wakuone mwanachuoni. Kosa liko hapo. Swali lingine?
Swali lingine kuhusiana na yule ambaye aliweka sadaka msikitini, alimwekea mtu, alafu kisha akaja mwanaye akazichukua zile sadaka. Sasa yani naulizia ilikuwaje ni mpaka anaenda kuchukua sadaka ambazo babake kamwekea.
Imewekwa msikitini tu. Alionekana yeye kasema nimemwekea mtu. Mtu gani hakumtaja? Basi huenda mimi wa ana minal unasi. Mimi sikukusudia wewe, ameshachukua wewe, umewekea mtu. Na mimi ni katika watu. Twende kwa Mtume. Kufika kwa Mtume akaambia, la kama nawaita wala kama akhadta. Ulichokinuia wewe ushapata na wewe ulichochukua ni chako. Swali lingine. Tumemaliza.
Sheikh, nilikuwa nauliza kwamba
Unajua shehe maana yake?
Sheikh,
Shehe maana yake unajua? Pakacha. Kwa mimi hata sikubali kuwa pakacha mbele yenu. Shehe.
She maana yake mnajua pakacha?
Najua.
Ndio mimi sasa. Ndio pakacha. Tengeza. Ushasahau ulichotaka kuuliza.
Hapana.
Umeniita pakacha bwana. Lazima usahau pia utakasema.
Ngoja nisahihishe shekhe. Huyu bwana aliua watu 99 wakati anamwendea padri alipelekwa
Tumia tu abid. Arrahibu bi maana al-abid min bani Israil.
wakati anamwendea padri Abid min Bani Israili alipelekwa au alienda mwenyewe? Kwa sababu kuna tamko hapa kwamba faatau faqala innahu katala, innahu katala. Sasa alipelekwa na mtu akawa yule mtu anamuuliza
Alikwenda mwenyewe. Lakini moja katika namna za usemaji wa lugha ya Kiarabu kwa haki, hiyo inaitwa haki alhadith. Ulikuwa unataka faqala, imekuumiza hiyo innahu
yani nitaka aseme qultu.
Hikayatul hadith ndio inaanza na innahu.
Maana isimulia hapa ni Mtume.
Mtume ndio anasimulia, lakini alikwenda mwenyewe. Sawa sawa.
Sawa.
Hiyo inaitwa nini? Hikaya. Swali zuri. Utaka kuuliza kitu?
Kuhusiana na somo la leo,
Haya.
swali la kifiqh.
Fiqh.
Naam, nikaulizana na ndugu yangu kwamba
Mli?
nilipishana, niweka iliyo tofauti na mimi iliyo tofauti. Sasa tukataka tupate
Mwalimu wenu nani? Wa hayo anayewafundisha. Mwalimu wako wa fiqh nani?
kwa sasa hivi Sheikh Abdul Jabbar.
Rudini kwa Sheikh Abdul Jabbar. Akishindwa njooni kwangu. Protocol. Sawa sawa. Rudi kwa mwalimu Abdul Jabbar. Shekhe, tulivutana kwa hichi ulichokisema, 1 2 3, hebu tueleze.
Kwa bahati mbaya Sheikh, somo hilo hakutusomesha yeye,
Hakuwasomesha?
hakutusomesha yeye. Yaani kila mmoja anakuja hiyo sehemu tushaisoma
Ndio, mfuateni. Mfuateni Abdul Jabbar. Yaani kiule aliyokufundisha ile somo usinisikizie mimi huko. Naenda huko huko. Mkisigana huko ndo mje kwangu. Mimi namwamini Abdul Jabbar, wewe muamini?
tunamwamini.
Rudi kwa Abdul Jabbar basi. Wanafunzi wangu, katika wanafunzi wangu wakubwa Abdul Jabbar yumo ndani. Sawa, dunia tu inampiga piga piga. Ile kutokana na zile ajabu nilizokuwa nazo mimi. Watu wote walionikuta mimi hapa wao wananiacha kwa kuchoka. Wanani? Umeona Sheikh Musa huyo anasoma. Pia alinikimbia huyo. Kimbia kwa miaka mingi sana. Si 20 si. Nimsomesha somesha akaondoka. Akaenda Uganda huko. Akaishi sana huko. Lakini huko alikarudi. Umeelewa vizuri eh? Nikamwambia umerudi sasa, tengeza nia, kaa hapa somesha, uone maisha yako yataenda. Huyo hapo. Na anajenga na nini? Mavyumba mavyumba majumba majumba. Asije shetani akakutoa hapa kwa kuogopa maisha. Ondoka kwamba tumeagana. Kwa hiyo mmoja katika watu ambaye nawaamini Abdul Jabbar namwamini. Na alhamdulillah amekuja kwangu juu ya taarifa kama inasimama au inalala. Zamani. Lakini alhamdulillah leo anaweza kusomesha popote. Sasa rudi kwake, bwana ulitusomesha hivi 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 hivi, hebu tuambie hapa vipi? Ikimpalia utakuja kwangu. Dhaka huwa protocol. Dhaka huwa protocol. Babu.
Yule bwana aliyeua watu 99 jina lake nimeghafilika nalo, ndo anaitwa nani?
Hajamtaja Mtume. Mtume asema kana mimman kana kablakum. Au namuulizia huyu Shin yule kule.
Yule wa watu 99.
Yule mtume hajamtaja, yeye sema kana mimman kana qablakum, alikuwepo mtu mmoja.
Sababu kuna watu wengine
Taka majina?
wanamuita Ukasha.
Hapana, mimi simjui.
Kwa sio sahihi wanapomuita, Si sahihi Ukasha.
Kwa hadithi yetu si hakutajwa hapa, na mtume kaona hana umuhimu kumtaja huyo mtu.
Sahihi.
Sawa? Na matatizo haya yanawapata sana watu kwenye Qur'ani. Kuna baadhi ya vitu hasa majina na nini, kama alikutajwa acha tu.
Sahihi kabisa.
Hasa hata ukilijua jina lake hapa, chukua kile kitendo tu.
Huyo Shini simfahamu.
Nani?
Huyo Shini wa wapi huko anaitwa huko wapi? Mafia.
Saidi huyu hapa atakwambia.
Huyo simfahamu. Lakini Adui Chongo namfahamu, anafanana na huyo Shini.
Kwa hapa Adui Chongo alikuwa wapi?
Alikuwepo Bumbwini Zanzibar, akahama pale akaenda Kidongo Chekundu, ndo alifia huko.
Uliwahi kumuona?
Nilikwenda mpaka kwake. Kusoma, nilienda kusoma ni mazingira, kujua wanadamu wengine wanaishi vipi. Nilienda kumsoma tu kwa sababu nilisikia sifa zake.
Tunakuogopa bwana.
Nilienda kumsoma, kumwangalia hizo sifa zinamstahiki. Sikwenda kwa ajili ya kufanya jambo lolote. Nilikwenda kumsoma sifa zake ziko sawa.
Sawa sawa sawa.
Nilikwenda nikamwona sifa zake zinastahiki, lakini sikwenda kwa jambo lolote.
Kwa vipimo vyako.
Ya, nilimuona anafanya vitu vya ajabu.
Unasema? Saidi umeona kidole? Mimi na buy time hapa tu.
Katika visa vingi ambavyo tunavisoma vya Mtume, ambavyo mfano ambavyo mnavitoaga nyinyi mashehe, ambavyo wanavipinga baadhi ya watu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa visa hivi yeye Mtume alikuwa akivipata kwa njia gani?
La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Saidi vipi yake? Unamjadili mtume? La yantiqu anil hawa, la in huwa illa, maneno ya mtume yote ni wahi, Sheikh. Hata akikwambia nakupenda na mchezoni. Hamna swali lingine? Soma ile istighfar kidogo basi. Maana jana naona ukufaidi. Soma basi. Sio yote lakini kidogo. Mlango wetu wa istighfar mimi nakaa nao, twende kidogo kidogo. Twende taratibu kwa sababu ni kitu muhimu sana. Sawa? Ni msaada. Yaani mmoja katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi ni istighfar, kutukubalia toba zetu. Usiache kwenda kuombaomba msamaha. Usiache. Na kama nilivyosema juzi, sijui jana, uzuri wa toba ni zaidi hata ya kumuomba Mungu. Zaidi hata ya kumuomba. Sababu Mwenyezi Mungu unamuomba nataka hichi, nataka hiki, na ana khiari ya kupe hata au asikupe. Lakini chukua msamaha wa Mungu. Angalia kwa nini salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam ina nguvu. Kwa sababu ndani yake ina kipengele cha toba. Utakapomswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unapata nini? Unapata thawabu. Sawa? Ngapi? Alafu unapata nini? Alafu Ubay bin Ka'b anamjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaambia ya Rasulullah, mimi ni mtu ambaye nakuswalia sana, nikuswalie mara ngapi? Darasa ya ngapi imerudi tena? Nikuswalie? Nikuswalie nusu, kwa maana nikuswalie masaa 12. Akamwambia masaa 12 kuniswalia ni mengi, lakini ukiweza zidisha. Akamwambia nikuswalie thuluth, masaa 10 na ngapi? 6 mara 3,
18.
masaa 18. Akamwambia masaa 18 ni mengi, lakini ukiweza zidisha. Akamwambia basi mimi nitakuswalia siku yangu yote masaa 24. Akaambia idhan tukfa hammak wa yughfaru dhanbak, ukiweza hilo taabu zako zote zitaondoshwa, taabu zako zote za kidunia Na utasamehewa dhambi zako. Kusamehewa dhambi maana yake umepata nini? Akhera. Dunia yako utaipata na akhera yako katika salatu ala nabi, kwa sababu ndani yake kuna kipande cha istighfar. Dua yako haikubaliki kwa sababu una madhambi, una makosa. Mungu amkubalii mtu mwenye makosa. Sawa? Labda mwenyewe atake tu, lakini mwenye makosa Mwenyezi Mungu amkubalii dhambi yake, yaani dua yake. Sasa wewe pitia sana katika salatu ala nabi, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi. Ubay anasema mimi nataka nikusalie masaa 12, akasema masaa 12 mengi, lakini ongeza masaa 18, sijui 16, ongeza. Akasema namaliza. Ndio wanachuoni wetu wakaja kwamba unatakiwa kwa uchache umswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 1440. 1440 maana yake ndiyo dakika za masaa 24. Ukiweza hivyo unakadiriwa katika kila dakika umemswalia Mtume Muhammad. Sasa kuna wengine wameenda mbali zaidi, wametaja idadi kubwa zaidi, wamechukua idadi ya sekunde. Idadi ya dakika moja ina sekunde ngapi? Unapiga hesabu hapo sasa. 60 mara 60 mara 1440. Piga hesabu. 60 mara 60 alafu mara 1440. Unapata ngapi?
5,184,000. 5,184,000.
5,100,000. Watu walikuwa wanamtandikia Mtume salatu zake mara hiyo. Hapa wamepata dakika za, yani idadi ya sekunde. Umeelewa vizuri? Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli. Na ukiweza hiyo, Mtume anakupiga bega kari yako. Oya, amini vipi? Pumzika hapa kidogo. Nendeni mkamswali Mtume, acheni ujinga. Babu, swali la mwisho.
Kuna bwana mmoja hapa anaitwa Al-Sajadi Jamaluddin anauliza, kujuta dhambi ni tauba. Je, yakubalika hiyo tauba bila ya kuleta istighfari?
Jana tulisema maneno hayo.
Hakuwepo darasani.
Istighfari ni kusema astaghfirullah, lakini unatanguliza yale mambo tuliyotaja jana. Ndio somo la jana hiyo. Sawa sawa? Yaani ije astaghfirullah baada ya kukamilisha zile sharti nne, ikiwa matatizo ni baina ya mja na mja. Lakini ikiwa matatizo baina ya mja na Mungu, sharti tatu zile utamwandikia hapo, au arudie darasa jana kama ipo kwenye mtandao.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Kidogo tu.
Bismillahir rahmanir rahim. Faqultu.